It's style like fuck, yeah. Pull up in a Benz, too much, too clean. I'm gonna it's style like fuck, yeah.
Sakina ambaye ni mmiliki wa shule ya St. Lucas, na leo ni mahafali ya 8 ya upande wa darasa la 7, na nitazungumza naye atuambie kuhusiana na shule hii, lakini pia mahafali haya ya 8 ambayo tumeona wa watoto mbalimbali, vipaji mbalimbali ambavyo vimeonyeshwa hapa na vinavutia kwa wazazi kuleta watoto wao hapa kwa kupata elimu bora. Madam Sakina, kwanza hongera.
Asante.
Mahafali ya 8 si mchezo.
Nashukuru Mungu.
Tuambie ilikuwaje kwanza ukavutiwa kuanzisha shule na kuleta watoto na mwamko wa wazazi kuleta watoto wao hapa ukoje?
Asante. Mimi naitwa Sakina Omar, ni mmiliki wa Santa Lucas School. Kabla sijaamua kuanzisha shule, nilikuwa mwalimu in a certain school.
Okay.
Then nikaona ni bora na mimi nisimame na ndoto ambayo nilikuwa nayo. Napenda watoto, napenda kufundisha, nimededicate maisha yangu, muda wangu kwa ajili ya watoto. Na namshukuru Mungu, nilianza shule hii 2009 na watoto wawili. Yeah. Mpaka sasa hivi tuna campus moja ya Mikocheni na nyingine iko hapa.
Hongera sana.
Hii hapa Kigamboni, asante. Hii ya Kigamboni tulianzisha 2019. Lakini shule ilianza 2009 Mikocheni area.
Okay, mpaka sasa ina jumla ya watoto wangapi?
Tuna jumla ya watoto na 220.
Okay, tuambie kuhusiana na mwamko wa wazazi lakini pia mafanikio ambayo unayapata kupitia watoto ambao wanasoma hapa, waliomaliza na wanaomaliza leo hii.
Okay. Mwamko wa wazazi ni mzuri, wazazi walituamini wakati tunaanza shule and as days goes on, wazazi wanaendelea kutuamini zaidi, wanatuletea watoto na watoto ambao tuko nao hapa tunawatengeneza vizuri kielimu, kimaadili na pia tunakwenda more further more kwenye extra curricular activities ambazo watoto wana learn vitu vingi nje na vitu ambavyo viko kwenye syllabus za elimu.
Kwa dera watu wanataka muziki mara kumi mwanangu wa Cinderella yeye apendagi makiki onanana umuziki na uweza kuimba na kucheza, ona unavyonipendeza, ni majirani wameanza kunigeza mara moja. Umuziki na uweza kuimba na kucheza, ona unavyonipendeza, ni majirani wameanza kunigeza. Amya teacher, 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 teacher.
Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Leo kulikuwa na mahafali, umejisikiaje wewe kama mtoto ambaye unaelekea katika madarasa mengine msimu unaofuata?
Nimejisikia vizuri sana.
Kitu gani ambacho umejifunza na kitu gani ambacho umekifurahia katika siku ya leo?
Nimefurahia kucheza na rafiki zangu na walimu wangu.
Okay, shuleni kuna nini ambacho kinakuvutia na kinakufanya uamini kwamba hapa ni mahala sahihi pa wewe kusoma?
Kwa sababu hii shule ni nzuri sana, inatufundisha malengo mazuri kufika
Succeed your...
kusucceed our dreams na kupata malengo mbali zaidi za watu wengine.
Unaweza ukawaambia nini wazazi, wanafunzi wengine, watoto? Yes.
Waendelea kufanya kazi.
Okay, labda watoto ambao unatamani wafike hapa.
Wafike hapa wasome kwa bidii.
Okay, asante sana.
Haya.
Mtoto wangu kabla ya kumleta Santa Lucas alikuwa shule nyingine. Nilivyoona maendeleo yake sio mazuri, nikamhamisha Santa Lucas. Na toka nimemhamisha Santa Lucas amekuwa na maendeleo mazuri, discipline, ana nidhamu nyumbani na hata ufaulu wake umezidi. Lakini kama hilo halitoshi, mimi watoto wangu wote wamesoma Santa Lucas. Dada yake huyu anayemaliza leo alisoma Santa Lucas, na katika interview alifanya shule 5 kubwa unazozijua wewe. Na katika zile shule 5 zote alifaulu. Kwa hiyo sisi headache yetu ikawa tuchague ipi katika zile. Tukahama kwenye atapata shule gani, tukahamia kwenye aende shule ipi. Mungu akatuongoza tukachagua Kanosa. Tunavyozungumza yupo Kanosa. Na kule top 10 umkosi. Na kwenye mtihani wa Kanosa walikuwa watoto karibu 1000 na wakachaguliwa 90 tu na yeye akiwemo. Kwa hiyo hiyo inakupa picha kwamba msingi wa Santa Lucas sekondari upate shida kupata shule. Wewe utapata shida kuchagua shule gani. Lakini pia yule dada yake aliendaga Marekani wakati fulani. Wakati wa kurudi akiwa bado shule ya msingi, tukahangaika sana kutafuta aende shule ipi ambayo atakopo nayo. Baada ya kuzunguka huko na huko, tukapata Santa Lucas, akaendelea na ndio akafaulu kama ninavyokuambia.
Mpaka sasa yuko Kanosa. Huyu wa la saba naye najua kwenye kutafuta sekondari sitapata shida ya aende shule gani. Nitakuja kupata shida nichague ipi, kwa sababu najua atafaulu tu na nimeshamchukulia fomu, sina wasiwasi. Na wana mdogo wao yuko darasa la 4. Kwa hiyo hapa hapa. Kwa hiyo kimsingi mimi nikipata watoto, elimu ya msingi sio tatizo tena, kwa sababu najua ipo shule ya Santa Lucas.
Yaani kweli, kwanza kabisa tunajivunia kitu kimoja ambacho tunaweza tukasema tuna uhakika na elimu tunayoitoa. Tuna uhakika na ufaulu ambao tunaotoa kila miaka kwa watoto, na hatujawahi kuwa nje ya top 5 matokeo ya kitaifa yanapotoka au wilaya. Na hata matokeo yaliyopita tulikuwa nafasi ya 4 kiwilaya. Kimkoa pia wanafanya vizuri, wanakuwa nafasi ya pili, ya tatu. Kingine ninachojivunia, najua kwamba mtoto atakapotoka hapa haitomsumbua kupata shule ya sekondari, kwa sababu anakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya yale masomo ambayo yanambidi yeye kuyafaulu katika interview. Lakini kikubwa zaidi ambacho wazazi wanajivunia St. Lucas ni upendo, malezi ambayo tunayatoa St. Lucas. Sisi tunaishi na watoto kama wazazi, yani anaweza akaishi na Teacher Bella kama mama yake. Mwalimu yoyote yule wa kike anamuona mama yake, wa kiume baba yake. Tunawafundisha upendo.
Unaweza kuambia nini wazazi ambao wanasumbuka wapi wapeleke watoto wao wawe salama, ukiachilia mbali namna ambavyo mitandao imekuwa ikiharibu watoto, lakini huku unaweza kuambia nini kwamba ni sehemu salama?
Mimi ningependa kuwashauri wazazi waweze kuwaleta watoto wao St. Lucas. Kitu cha kwanza, si tu kwa ajili ya maadili mazuri watakayoyapata, kwa ajili ya taaluma tunayoitoa St. Lucas ni nzuri sana, lakini pia mazingira, taaluma yetu pia inaambukizwa na mazingira tunayoishi. Mazingira yetu ni rafiki kwa mtoto kuweza kupata elimu iliyo bora. Hayachangamani na kitu chochote kile katika jamii. Unaweza ukaona mabweni yetu yalivyo, maeneo yetu yalivyo, yako sehemu tulivu sana. Kwa hiyo ningependa kuwashauri wazazi, the best place to go and look for is St. Lucas. Waje St. Lucas, na kuanzia umri wa miaka 2 tunakaa nao na tunawalea kama wazazi, na tupo tunawaangalia mpaka pale watakapomaliza na kuhitimu masomo yao darasa la 7.